Katika kile kinachoaminika kuimarisha kikosi cha Wanajangwani, klabu ya Yanga Young Africans imefanya mazungumzo ya chini kwa chini na kocha George Lwandamina, raia wa Zambia, ikitaka kuchukua saini yake kama kocha mkuu wa klabu hiyo. Habari hizi zimefichuka baada ya kocha mkuu wa klabu ya Yanga Hans van Pluijm kuandika barua ya kujiuzuru nafasi yake baada ya kupata taarifa kuwa timu hiyo imefanya mazungumzo na George Lwandamina, kocha wa Zesco ya Zambia. Pluijm amejiuzuru nafasi yake baada ya kutokupendezwa na uamuzi uliochukuliwa na viongozi wa Yanga tena bila kumtaarifu. "Nimeandika barua ya kujiuzuru kutokana na jinsi ambavyo mambo yanavyokwenda, sikufurahishwa nayo. Nimeandika barua ya kujiuzuru kwa uongozi wa Yanga, kama watapitisha nahitaji wanikamilishie stahiki zangu, alinukuliwa Hansi na chanzo cha habari hii. Wakati hayo yakitokea, Mzambia George Lwandamina amesema bado hajasaini mkataba wowote na Yanga, ingawa amekiri Yanga inamhitaji. Amesema kama watakubaliana yupo tayari kuja kuipa Yanga mafanikio zaidi. Hatua hii inatokea siku chache baada ya mwenendo usioridhisha wa klabu ya Yanga, hivyo yawezekana kabisa benchi la ufundi limeamua kufanya marekebisho katika klabu hiyo. Yote tisa kumi, tutajua tu nini hatima ya Hans.